Nguzo za umra ni nne. Al-ihram ni kuvaa ihram. Ya pili, ihramu tumeeleza ni zile nguo za hija, za kufanyia ibada ya umra au hija. Ihramu zile fiti mbili zile. Pili, at-tawaf, kuzunguka Al-Kaaba ni katika nguzo ya umra. Tatu, as-sa'yu baina Safa wal Marwa, kukimbia baina Safa na Marwa. Tumekushaeleza umra ni pale unavaa ihramu yako, unaingia Maka, unaizunguka Al-Kaaba mara saba, unaswali nyuma makamu Ibrahim. Ukimaliza pale unatoka katika mlango wa Safa, unakimbia baina Safa na Marwa. Ukimaliza hapo ndio sasa unanyoa nywele zako. Hiyo unakuwa umemaliza ibada ya umra. Ni muda mchache tusema tu kwa sababu ya msongamano wa watu, tunaona ni kazi ndefu.
Na hiyo distance ya Safa ni moja ni
Na Safa na Marwa ni mita 2000, mita 2761.
mita 2700.
Na 61.
Parefu.
Hiyo karibu kilomita 2 na karibu kilomita 3.
Ni kama hapa Almuhajirina pengine.
Muhajirina karibu
Hapana, zaidi sana.
Ni zaidi.
Kilomita 2 ni ndefu sana,
kilomita 2 ni ndefu sana.
ni ndefu.
Kilomita 2,
Au ni 200 ustadhi?
kilomita 2 ndio nilo uzunguke ule uwanja wa Standard Field ule uzunguke mara tano ile huo uwanja ule
Hata hapa labda mpaka hapa mpaka Bomani labda.
Manake kiwanja ni 400 meters
ni 400 meters. Ukitaka ifike 2000 ngapi? 5 times.
five times.
Alafu sasa kumbuka kuna 700. Mimi nitapiga kama.
Ni mita 300 na kitu elfu na
Hapo ustadhi, hapa zimeandikwa, umeandika nne, lakini hapa ni tatu.
imekoseka, sorry, ni tatu, sorry. Kwa hivyo arkanul umra ni tatu: al-ihram, at-tawaf, as-sa'yu baina Safa wal Marwa, kukimbia baina Safa na Marwa. Wajibatul umra, tofauti ya wajib na ruknu. Nguzo ni kwamba ukiiacha basi hiyo umra yako imeharibika. Unaona, hata katika swala kuna wajibatu swala na kuna arkanu swala. Arkanu swala ukiacha, ukaiacha kabisa, kwa mfano kusoma sura al-Fatiha ukaiacha, hiyo swala imeharibika. Na wajibati ni ile ambayo inakaribia kuwa ruknu lakini sio ruknu, bimaana ukiacha inahitajika basi ulipize kwa kitu fulani, ulipize kwa kusujudu sijatu sahau. Kwa mfano umesahau kukaa tashahudi ile ya kwanza, ile ni katika wajibu, sio ruknu, ni wajibu. Kwa hivyo unalazimika wewe iache, lakini baada wakati wa mwisho wa swala utasujudu sijatu sahau, yani utahitajika ulipize kwa kitu fulani. Lakini ruknu hakuna kulipiza, ni kwamba imeharibika, ima uirudie tena upya. Sasa kuna wajibatul umra, wajibati za umra. Ya kwanza, an yakuna al-ihramu min al-miqat, iwe umevaa ile ihramu katika mipaka iliyowekwa. Tumekwisha eleza miqati, sehemu ambazo watu wanahitajika wasivuke kabla hawajavaa ihramu. Kuna Juhfa, Dhulhulaifa, Qarnul Manazil, Dhat al-Irqi, Yalamlam. Zote hizo ni miqati, yani mipaka iliyowekwa. Yule anaenda kufanya umra au haji asivuke ile mipaka ikiwa hajavaa ile ihram. Kwa yule ambaye yuko tayari Maka, anaweza akavalia ihramu yake pale pale, maadamu ataka kuanza, anatoka nje, anavaa ihramu yake, anaanza ibada ya umra. Kwa hiyo kuvaa ihramu katika ile mipaka iliyowekwa. Kwa hiyo kama hukuvaa ukaja ukavalia huko mbele mbele ukavuka ile mipaka, basi umra yako haijaharibika, lakini kuna jambo utatakiwa ulifanye, utachinja au utafanya mambo fulani kwa kutoa sadaka au funge saumu. Tutaeleza kule mtu akiacha wajibu anatakiwa afanye nini.
Ustadhi, niko na swali kidogo.
Naam.
Wakati niliona wakati fulani baada ile watu walipokuwa na wasaa kidogo, watu walikuwa wakifanya umra nyingi sana, maanake wanasema hii umra nafanya ni ya fulani, hii ni ya fulani, hii ni ya fulani. Hasa kuna mji mwingine ulikuwa kando kule, mtu ulikuwa unatoka unakwenda kule, alafu ndo unaingia. Yafaa kwa weza.
Si ndio hivyo? Lazima ndio hiyo mikati tunasema, ukavalie ile ihramu yako katika ile mipaka. Ile ihramu ujivalie tu sehemu yoyote huko, sijui wavaa msikitini, ni unatoka uende kwa ile mipaka Mtume sallallahu alaihi wasallam aliiweka. Tulichora hapa ya kwamba ile mipaka inatakiwa ufike pale, alafu ndio unatia nia yako kule, alafu ndio unaanza kutembea ukija kufanya ibada ya umra au haji. Kwa ni katika wajibu almiqat, ile mipaka. Kuna sehemu zimewekwa Dhulhulaifa, Qarn Manazil, Dhatul Irqi, Yalamlam. Kila sehemu wanaokuja kutoka mashariki sehemu yao ni hii, wanaotoka Maka, Madina, wale wenyeji wa Maka wanatoka nje ya Maka, kuna sehemu wanaenda kuvalia zile. Kwa hiyo unahitajika utoke uende kwa ile mipaka uvae ile ihram.
Hiyo kama unamfanya umra mtu sio
Umra yani wewe wataka kufanya umra, iwe ni wamfanyia mtu ni yako, unahitajika utoke ukavae ile ihram.
Na kama wale utampata mtu yaishi kama vile tunavyoishi pale na msikitini kwako, hata yeye akitia pale.
Watu wa Maka, wewe unakuwa ni mkazi wa Maka pale, kuna sehemu fulani unatoka.
Ah.
Kama vile Sheikh anasema walikuwa wakitoka, mnatoka unaenda unavalia kule ihramu yako. Lakini kama mtu alikuja nayo tayari kashavaa toka huko alikotoka, basi yeye atabaki nayo hivyo hivyo, haivui.
Mm.
Lakini akiivua akataka tena kuivaa tena, itabidi akavalie ihramu katika miqati, inavaliwa katika ile sehemu iliyowekwa mipaka. Kwa hivyo umra unaweza ukamfanyia mtu pia kama vile haji, lakini sharti uwe wewe tayari ushahiji. Lakini hija uweze ukafanya mara mbili huko huko siku hiyo hiyo, eti ni hija yangu imemaliza, alafu na Arafa ni moja, na hija ni Arafa na Arafa ni moja. Lakini umra waweza kumaliza ukarudi tena ukamaliza ukarudi tena,
au yani umra unaweza ukafanya umra wewe mwenyewe kisha ukatoka ukaenda fanya mtu.
hivyo
Ukafanya babako alafu kaja kufanya mamako.
ukarudi tena naam. Lakini hii inafanyiwa, lakini nataka ibainishwe, sio eti umra inayofanyiwa mtu fulani ni mtu aliyekuwa alitia nadhiri au alitia nadhiri ya kuja kufanya umra, lakini ikawa ni deni, kwa sababu nadhiri ni deni. Akawa na uwezo wa kuja kufanya umra, lakini akachelewesha mpaka akafa, basi ili deni linatakiwa lilipwe. Kwa hivyo mwanafamilia atakuja amfanyie umra, lakini eti umra kwa mtu aliye hai ambaye pia hana deni, eti fulani nataka nifanyie umra, kani ukimaliza umra wako nifanyie na mimi, sijui mfanyie marehemu fulani. Huyo marehemu fulani kwani alitia nadhiri ya wanaofanyiwa ni wale waliokuwa wametia nadhiri ya Allah, ukinijalia nikapona kwa haya maradhi Nitaenda kufanya ibada ya umra. Sasa na kweli akapona. Sasa inahitajika akafanya umra na ikawa na uwezo wa kwenda, lakini akaakhirisha, nitaenda, nitaenda, baadaye akafa na ikajulikana alikuwa ametia nadhiri ile, basi atafanyiwa umra. Lakini sijui akusanya umra za watu wengi hivi, mimi nitawafanyia umra alafu muhesabike nyinyi mshafanya. Hiyo lazima ibainishwe hivyo, fahamike. Ya pili, alhalqu au taksir, kunyoa au kupunguza. Miongoni mwa wajibatul umra ni kunyoa nywele. Wewe unapomaliza kukimbia baina Safa na Marwa, basi ni wajibu wewe kuweza kunyoa nywele zako. Halqu ni kunyoa upara kabisa, au taksir au kupunguza. Lakini Mtume alipendelea sana kunyoa upara wakati wa ibada hiyo, isije ikafahamika kunyoa upara ni sunna. Anyoa sunna, hii kunyoa upara, Mtume alinyoa upara kule wakati wa ibada ya umra au haji peke yake. Lakini Mtume alikuwa akifuga nywele sana, zikifika katika mabega, nyingine katika nywele za masikio yake. Na aliwaombea dua wanaonyoa upara, wale waliokuwa wamepunguza, wakasema ya Rasul, na sisi ambao tumepunguza, akasema na nyinyi pia. Na imetajwa katika Qur'ani, muhalliqina ruusakum wa muqassirin, mtakuja uingia msikiti wa haram ikiwa mmenyoa upara na wengine mmepunguza nywele zenu. Kwa hiyo inaruhusiwa kunyoa upara na pia kupunguza. Hii ni kwa mwanamume. Kwa mwanamke yeye hanyoi upara wala hapunguzi zile nywele zake zote, bali hushika ncha ya nywele akakata kidogo basi, sio eti naye ana. Lakini kwa mwanamume anyoe upara au azipunguze. Akiacha asipofanya hivyo, basi atahitajika atoe fidia ambayo itakuja huko chini. Hukmu man taraka wajiban, hukmu ya yule atakayewacha wajibu au ruknan au nguzo, fil haji, katika hija, au umra, au katika umra. Amma man taraka niyata al-ihram, ama yule atakayewacha nia ya ihram, hakuitamka ile nia. Tulisema mtu anapovaa ile ihram aanza labbaik allahumma labbaik hajjan, kama anakusudia kuhiji peke yake, au labbaik allahumma labbaik hajjan wa umra. Hiyo ndio nia ya ihram. Sasa yeye akavaa alafu hakutia nia hiyo, falam yanaqidu ihramuhu aslan, basi haijapita ihramu yake hiyo kabisa, kuhirimia kwake hakujapita kabisa, aslan asli. Fala yasihu hajuhu, haitoswihi hija yake. Yule atakayeacha nia, basi haijapita ihramu yake kabisa, wala haitoswihi hija yake. Wa amma man taraka ruknan, ama yule atakayewacha nguzo, min arkani, katika nguzo hizo, katawafi, kama vile kuizunguka Alkaba, au sa'i, au kukimbia baina Safa na Marwa, fayalzamuhu alitiyan bihi, analazimika kuileta. Kama mtu aliacha tawafu analazimika, sio eti atoe fidia, analazimika arudi aizunguke Alkaba, arudi akimbie baina Safa na Marwa. Illa idha fata waqtuhu, isipokuwa kama wakati ushapita. Kalwuqufu biarafa, kama kusimama Arafa, bimaana mtu yule alipitwa na Arafa, Na Arafa ni moja. Je, atairudia hiyo Arafa? Kama hiyo haiwezekani, faqad fatahu haji, basi amepitwa na hija, yani yeye ana hija. Watu walirauka wakaenda Arafa, yeye akawa na shughuli shughuli mpaka mwisho wa siku Arafa imeisha, jua lishazama. Basi mtu huyu huwa ana hija, ashapitwa. Lakini kuna mengine kama vile kuzunguka Alkaba wakati wote unaweza kwenda, sijui kukimbia baina Safa ama Arafa, hiyo ikishapita hiyo tayari hauwezi ukairudia tena. Wa amma man taraka wajiban, ama yule atakayewacha wajibu. Tumeona anayewacha nguzo anatakiwa airudie ile nguzo. Kama haiwezi kurudika kwa sababu muda umepita, basi hija ishabatilika hiyo, hana hija. Ama man taraka wajiban, ama yule atakayewacha wajibu. Wajibu ni kama hayo mambo tuliyotaja hapo nyuma, tumetaja wajibatul haji na wajibatul umra. Basi fa alayhi damu, huyo atatoa damu, atalipa kwa damu. Walmaqsudu bidam, na inakusudiwa damu, adhabhu ni kuchinja, wahidun min adhan, mmoja katika kondoo, au ilmaiz au mbuzi, au ilbaqara au ng'ombe, au ilibili au ngamia. Na yule ambaye atakuwa ameacha, mfano amenyoa nywele zake wakati haifai kunyoa, akanyoa kabla ya wakati, au labda alisahau kunyoa, hakunyoa akaacha, basi fa alayhi damu, atatoa damu. Wal maqsudu bidami, na maksudu ya damu adhabhu wahid, ni kuchinja mmoja, minadhani, katika kondoo, au almaiz au mbuzi, au albaqara au ng'ombe, au alibili au ngamia. Fa idha lam yajid alhadi, ikiwa hana mnyama wa kumchinja, fasiyamu asharata ayami, atafunga siku 10, atafunga siku 10, siku 3 akiwa kule na siku 7 atakaporudi nyumbani kwake. Mahdhuratul ihram, yaliyokatazwa mtu anapokuwa amevaa ihram. Ukishavaa nguo ile ya hija au ya umra ile, yale mashiti mawili, kuna mambo unakatazwa usiyafanye. Ukiyafanya tu basi ima hija yako itaharibika au utahitajika uweze kutoa fidia ya kuchinja mnyama, au utaweza kufunga au lishe maskini. Yategemea ni lile kosa utakalokuwa umelifanya. Miongoni mwa mambo yanayokatazwa kwa mtu aliyevaa ihram, taghtiyatu ras, kufunika kichwa. Ukishavaa ile ihram huruhusiwi kufunika kichwa, sijui unavaa kofia. Ukifunika kichwa ukavaa kofia, basi utahitajika ufunge siku 3 au lishe maskini 6.
Yaani kofia yoyote ni ubaki hivyo hivyo.
Ubaki kichwa wazi. Ukifunika ukavaa kofia, basi wewe utahitajika ili usamehewe kosa hilo ufunge siku 3, au kama uwezi basi ulishe maskini 6 huko kwa kilo moja hivi, au basi uchinje mbuzi mmoja kwa kufunika tu kichwa. Taghtiyatu ras, kufunika kichwa. Haifai kufunika kichwa lirijali, kwa wanaume, duna nisa, sio wanawake. Ama nisau, ama wanawake, la tughatti wajhaha, hafuniki uso wake. Mwanamke anakatazwa asifunike uso wake kule haji.
Hata kama mmezoea huku kuvaa niqab, kule haifunikwi uso, anatakiwa uso uwe wazi. Mwanamme kichwa hafuniki. Kwa hiyo mwanamke uso unakuwa wazi, wakati mwanamme kichwa kinakuwa wazi. Lengine linalokatazwa izalatu sha'r, kuondoa nywele zozote, unabaki hivyo hivyo. Biqasin, kwa kunyoa, kupunguza, au halki, au kunyoa upara, au natfin, au kung'oa. Na mtu afanya hivi ashakata hivi, pia imekatazwa. Atakaye kata nywele kwa kupunguza au kunyoa au akashika hivi akavuta, basi ili asamehewe atahitajika afunge siku 3 au alishe maskini 6, kwa kila mmoja ampatie kilo 1 hivi, au achinje mbuzi. La tatu linalokatazwa taklimul adfar, kukata kucha. Ukishavaa ile ihramu ni marufuku wewe kukata, hata kama ni ndefu au kawa unauma na meno hivi unakata, basi ukifanya hivyo utahitajika usamehewe, ufunge siku 3 au ulishe maskini 6 au uchinje mnyama mbuzi au kondoo. Lengine la nne linalokatazwa lubsul makhit, kuvaa nguo iliyoshonwa. Kama hii kanzu imeshonwa, usivae nguo yoyote mpaka ya ndani. Lirijali, hii ni kwa wanaume, duna nisa, sio wanawake. Wanawake wavaa nguo yoyote, lakini mwanamume anatakiwa avae nguo ambayo haina mshono wowote. Akivaa nguo iliyo na mshono, basi ili asamehewe atafanya hayo tuliyoeleza. La tano, masu tib, kujipaka manukato. Masu tib, yeye imetumika masu ni kushika, wacha hata kupaka, ile kushika tu kapata ile harufu. Sasa kuna mtu amejipaka na kuna mtu wacha niguse ninuse, ukashika ile ukanusa pia hiyo yani wewe usijipake manukato yoyote. Bimaana kama ni sabuni, sabuni usiwe ile ya harufu, yani perfume yoyote. Ukifanya hivyo ukajipaka manukato, basi malipo yake inatakiwa usamehewe, ufanye hivyo. Qatlu sayd, kumuua mnyama albari wa porini, wastiyadihi, na kumuwinda. Kwa hiyo kuua mnyama wa porini imekatazwa na kumuwinda pia ni marufuku kwa mtu aliyevaa ihram. Hii ya 6, ya 7 na ya 8 na ya 9, ya 6 na ya 7 na ya 8 na ya 9, hizi sheria zake ni tofauti. Kuona hizo za ya kwanza mpaka ya 5, sheria yake yule atakayefanya hivyo atafunga siku 3 au alishe maskini 6 au achinje mnyama, achinje mbuzi mmoja. Ama yule atakayefanya haya kuanzia 6 mpaka ya mwisho, mfano wa qatlu sayd albari, yule atakayemuua mnyama wa porini au kumuwinda, mwenyewe imekatazwa. Yote haya imekatazwa. Wala taqtulu saida wa antumul hurum, msiwinde ikiwa msiue kiwindo au mkawinda mkiwa huku mko katika ihram. Waman qatalahu, na yule atakayeua, basi fajazau mithlu ma qatala minan na'im. Wajua zamani ilikuwa mji wa Maka ulikuwa kama sehemu ya pori pori, pori, jangwa jangwa. Ilikuwa sengine wanatokezea swara, watokezea nini, lakini hivi sasa kumekuwa ni mji mkubwa, hakuna vitu hivi. Walikatazwa watu, ilikuwa mtu labda amekuja amevaa ihramu, anamuona swara anamuinda.
Imekatazwa. Sasa itakuja sheria yake, yule anayeua mnyama au kuwinda itafanywaje kule, itaelezwa huko chini. Lingine linalokatazwa aqdu nikah, kufungisha ndoa. Huko umeenda huko, wengine wafanya sisi ndoa yetu tutaifungisha ni pale Alkabani pale, ili iwe na baraka, tutaenda kuoana pale. Kwa hiyo mnatoka huku mnafika kule, mambo kama inakatazwa. Haiharibu hija, lakini ukifanya hivyo basi kuna fidia utakayoitoa. Kwa hiyo aqdu nikah, kufungisha ndoa, au alkhitba, au kuposa. Mtu amevaa ile ihram, yani unapokuwa umevaa ile ihramu inakunyima wewe mambo mengine ya halali. Ndio maana inaitwa al-ihram, kiharamisho, kinakuharamishia wewe vitu ambavyo vilikuwa ni halali. Kunyoa nywele ni halali, kuvaa nguo zilizoshonwa, kuwinda ni halali, kufungisha ndoa ni halali, lakini kwa kuwa umevaa ile nguo imekuharamishia wewe. Aqdu nikah, kufungisha ndoa, au alkhitba, au kuposa, maadamu mtu ana ile ihram. Lengine aljimaa, kuingiliana kimapenzi, kujamiiana mtu na mkewe. Wengine hufanya hivyo, hawa watu hawajasoma. Mtu asema tutaenda kufanya jimaa kule tupate mtoto wa baraka. Kwa atoka hapa na mke wake, labda amevaa na lengo la hija na amevaa ihramu yake, wafanye jimaa ili wapate mtoto wa hija huko. Haikatazwi jimaa ikiwa mtu hayumo katika ihram. Kama hujavaa ile ihramu unaruhusiwa, lakini kama ushavaa ile ihramu basi hilo la halali unakatazwa hilo. Atakayefanya hivyo kuna sheria yake inakuja huko chini. Kwanza hilo linaharibu hija kabisa. Hilo yeye ni atarudi mwakani kuhiji atakayefanya jimaa huko. Ikawa vile mchana wa Ramadhani mtu afanye jimaa na mkewe ni halali, lakini sasa ukifanya hivyo hija, saumu yako imeharibika. La tisa, muqaddimatul jimaa, linalokatazwa pia kwa mtu aliyevaa ihram, muqaddimatul jimaa, vitangulizi vya jimai, kumshikashika mke wako, kumbusubusu, kucheza naye romantic zile inaitwa muqaddimat, vitangulizi. Kwa hivyo hata hivyo vitangulizi vimekatazwa. Kwa hiyo jimaa imekatazwa, vitangulizi vya jimaa pia vimekatazwa, na ina sheria yake kwa yule mtu atakayefanya hivyo. Inshallah tufike hapo, tutakuja ona sheria za yule atakayeua mnyama au kufungisha ndoa au kuposa au kuingiliana na mkewe au kufanya mitangulizo ya jimai na sheria zake. Naam.